Mume wangu.
Na
hivi unanipenda wewe?
Ndiyo nakupenda wewe, kwani sikupenda?
Kweli?
Nakupenda ndiye.
Mume wangu.
Nakusikia mama.
Bwana, unaonaje tumfukuze mke wako?
Tumfukuze?
Ndio.
Sawa mama, sina ubia na wewe, tunamfukuza.
Au tumuue kabisa.
Eh?
Sio unashangaa nini ikawa si mtoto wa kiume?
Haya basi tunamfukuza mama kwa niaba yako.
Kukumuua utaki.
Ah, tumfukuze ndio inakuwa vizuri, tumfukuze.
Sawa. Mume wangu, unajua wewe ni mwanaume?
Ndio mimi mwanaume ndio.
Sasa kitu kingine.
Kitu gani mama umeanza?
Mimi nataka nanili.
Nini?
Tuuze nyumba afu nipe hela zote mimi niende nyumbani.
Niuze nyumba sasa mimi nitaishi wapi?
Asa mwanaume mzima unakosa kwa kuishi mume wangu, mbona kwa hivyo?
Ah. Sawa, tutauza afu hela zote nikupe.
Eh, unanipa mimi naenda nyumbani.
Mimi nabaki na nani?
Sasa swali gani? Kwani si nitarudi?
Utarudi. Haya sawa, haina shida.
Kwa hiyo umekubali tuuze?
E, tutauza mama. Tutauza kwa niaba yako kusudi familia yako na yenyewe itajirike. Mimi nikishauza hii nyumba hii, mimi nitaenda kulala kwenye viroba, nitalala, nitaishi. Cha msingi familia yako ifanyeje? Iishi sawa?
Nakupendeaga hapo tu wewe.
Na kweli.
Kwa hiyo madalali unaleta leo au?
Hivyo Diki, ukiniangalia mimi unaona niko sawa leo? Yaani ukiniangalia tu kaka unahisi mimi niko sawa?
Jamani, wewe mbona unanichanganya? Mimi nakuona nikiangalia unawaka unameremeta. Kuna katatizo?
Wakati unajua kabisa ukija mimi nakushangilia muda mwingine tunaongea vizuri, unaona leo mimi nipo sawa.
Ah. Siku zinapishana na mama yangu, kuna Ijumaa na Jumamosi. Na ndio maana leo hii ni Ijumaa.
Mimi mzako na matatizo tena, matatizo makubwa sana yashaanza kuingia ndani kwangu. Yaani matatizo makubwa napokuambia. Hivi kweli leo si wa kumpenda mke mdogo, wakati kila siku mimi najua yule mwanaume mimi ananipenda. Hata yule mke mdogo alimleta tu humu ndani ili mimi tu ahisi nitabadilika. Najua tu kamleta humu ndani kwa target, lakini nashangaa leo hii, yani dakika hivi, yani kwa mimi nimeamini leo uchawi upo jamani. Hivi tu hivi na tumekaa pale nje, mume wangu anafua. Nikamtuma mume wangu maji na kiu, kaingia ndani eti na nashangaa mbona mume wangu arudi. Naingia hapa namkuta eti ameshikana na bi mdogo, ameshikana kabisa, yani kama wapenzi kabisa. Afu Steve yani anamsikiza kwa kila kitu. Sio kawaida, mimi najua mume wangu ananipenda. Diki mume wangu mimi ananipenda.
Wewe washakugonga? Wamekupindua? Yo.
Alafu mimi namwambia yule mwanamke, naomba kwani umekaa na mume wangu anakuja ananikwida hivi.
Mama.
Anapata hapo ujasiri. Yeye anajua tumefanya mambo mangapi mimi na mume wangu mpaka anaona hii nyumba. Anajua hivi vitu vimepatikanaje. Hapo ananikunja mimi huyu yule mwanamke akunikunja.
Basi usilie, hata mimi nitalia. Ngoja wewe. Yule mwanamke wake yule mdogo mdogo yule cheupe dawa
Huyo huyo alokuja naye
amekupindua.
Diki, mimi japokuwa mimi siamini kama mambo yako ya uganga si unaweza madawa, mimi sijai kukuamini, lakini naomba unisaidie rafiki yangu. Mimi mume wangu nampenda. Yaani basi tu anapenda kumfanyia tu mambo ya ajabu, lakini mimi yule mbaba mimi nampenda. Wewe Diki unajua. Naomba unisaidie mume wangu arudi. Mimi sitaki aondoke. Kwa nini akae na yule dada jamani?
Wewe, hebu ngoja. Unajua mimi kama sielewi. Ngoja. Yaani, lakini yule si ni mke wake. Na wewe ni mke wake. Sasa si mapenzi yanakuwa yanaenda yanarudi.
Usiseme hivyo, yule ampendi. Yule mwanamke mimi najua sivyo ampendi. Yule mwanamke kamleta humu ndani ili mimi nibadilike. Mambo ambayo mimi namfanyaga na mimi namfanyaga vile nakuwa tu kama anadeka, anapenda anavyonibembeleza. Lakini anaona kama mimi namtesa, namuonea, namwambia nifulie. Lakini mimi tu nakuwa hivyo. Lakini mimi naomba Diki nisaidie wewe. Mimi najua madawa unayajua. Mimi najua madawa unayajua. Japokuwa mimi sina tu imani na wewe, lakini wengi wanasema wanawasaidia. Naomba unisaidie mimi mzako mume wangu nampenda, roho inaniuma. Sasa hivi ninapoongea hapa mimi na wewe sio wako wapi sasa hivi? Walikuwa wametoka. Ninachotaka kuongea.
Wewe mbona kama unanivuruga sasa? Umesema mwanzo yule mwanamke alikuwa hapendi.
Ampendi Yule mwanamke kamleta tu kwa sababu mundani mimi najua yule ananipenda mimi.
Sasa hivi ngoja basi. Sasa hivi ndo anampendamo. Yo, washa kunyonya.
Tena dakika hivi ninavyokuambia, mimi asubuhi ninaamka vizuri na mume wangu mpaka tunakubaliana nenda kufua na mtuma maji, tuko sawa. Anaingia tu ndani eti kitendo cha dakika 4 si 5 anaingia na namkuta na mwanamke yule wanakumbatiana, sio kweli. Mimi najua tu mume wangu kafanyiwa kitu. Na yule mdada tangia ingie mundani, yaani mimi nilihisi tu huyu kaja mundani ana target, kashamloga.
Sikiliza wewe. Tatizo lako wewe unakuwaga ni mjanja mjanja, unajikuta unajua madharau. Sasa wamekupiga ndio unanipigia makasimu eti nije nikusaidie. Aya, toka nje kaniletee kamti kakavu. Chap, nikuoneshe mambo. Kamti kakavu leta.
Diko, utanisaidia?
Nenda kalete mama, kamti nikusaidie mimi.
Madalali hapo tajaribu kuwatafuta leo au tufanye kesho.
Bwana tafuta leo bwana, unajua kwa kule ata nini. Alafu unatakiwa mfukuze haraka ili asishtukie issue ya kuuza nyumba.
Tumfukuze haraka.
Eh.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe maamuzi yako mama.
Ndio maana nakupendaga mimi.
Kweli. Basi na mimi nitashukuru sana. Sasa pata msingi tuuze nyumba, tumkomoe.
Eh, unauza nyumba ile unanigea mimi, naenda nyumbani na kupumzika kidogo.
Nakupa hela zote?
Si tumeshaelewana, unanipa ndio zote.
Haya, nitakupa zote mama kwa niaba yako.
Sasa nakupenda.
Nitakupa zote. Wapelekee wazazi wako. Au wazazi huna?
Nao bwana, si ndio maana nataka hizo hela.
Basi haina shida. Mimi nitauza nyumba, nikishauza hela zote nakukabidhi. Au nikupe hati miliki ya nyumba.
Nigee ikiwezekana, wewe si unajua tena.
Ngoja nikupe basi uze mwenyewe, maana naweza nikauza hela ndogo kasema oh, mume wangu umeuza hela ndogo, kumbe nimeuza hela nyingi.
Eh, maana kujuaga kitu chako kibovu hichi.
Kitu changu cha maji hiki. Basi anyway, wewe fanya ngoja nikupe hati ya nyumba kusudi uuze mwenyewe.
Kwa hiyo naenda kumfukuza au ndo baadaye kesho?
Leo tunamfukuza leo, kesho tunauza nyumba. Unataka wazazi wako wafe na njaa?
Si ndio hapo?
Hapa nataka kufanya na leo naenda kutafuta madalali, nauza nyumba. Nikishauza nyumba na kesh. Sichukua hata 50 mbovu. Kusudi wazazi wako fanye wadodoe. Sawa?
Kweli?
Wewe hutaki.
Mimi nakupendaga, natamani nikubebe mgongoni.
Sasa kwa hiyo tunaondoka tunafanya.
Twende tukamwangalie nani Tukunyema.
Sasa yule kwani yule bado una shida naye?
Tunaenda nyumbani ndani au?
Basi ngoja basi.
Au unataka nikubebe? Maana nakupenda wewe.
Utaniweza au mimi nikunyanyua?
Bwana nakuweza.
Eh?
Nakuweza.
Ananiweza. Ananiweza.
Kumbe ndo nia yako eti uuze nyumba. Hivi unajua mimi na wewe tumetoka wapi mpaka tumefika hapa? Kumbe siku zote unakaa humu ndani unakula, unaenda chooni, kumbe tageti zako wewe kuchukua hii nyumba, si ndio? Dada umenoa. Utaondoka hapa mjini kama ulivyokuja. Yaani utaondoka tena mchana kweupe. Yaani kwa uchawi wako 50 50 unadhani mimi unanitisha? Sasa leo ndo nimejua. Kwa umeenda kumfanyia uchawi na shangai. Mwanaume wangu anavyonipenda mimi kuliko kitu chochote hapa duniani. Ghafla tu anigeukie, ghafla tu. Hey, dada umenoa. Yaani umenoa na nia zako sasa tayari nishazijua. Sasa hivi tunaenda macho kwa macho. We nawe eti nikufukuze. Unavyonifukuza mdoni kwa wapi?
Wewe nani?
Hey, utajua popo mimi ni nani. Na wewe endelea na mishe yako.
Unamjua?
Wewe si ndio Tukunyema lako la ndani kuna kwamba ulifukuza.
Achana nalo hilo halitusumbui hilo. Kuuza nyumba ndio lituzuia.
Eti.
Tunauza nyumba. Ndio fanya mpango upate madalali sawa?
Achana nalo zamani.
Nikubebe au unaondoka mwenyewe?
Nibebe.
Ngani nibebe.
Nibebe lione wivu likituona.
Uwe tabia mbovu.
Bwana kweli bwana nibebe.
Nibebe. Basi sasa nikubebe.